Access ya kuja, wengine wako mikoani, lakini kumbe wanafuatilia kupitia platform mbalimbali. Ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, karibu, utajua useme nini, lakini dakika 2. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze kwa kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa mama yetu mpendwa Grace Mapunda, lakini nitoe pole pia kwa tasnia ya uigizaji kwa ujumla. Kaka yangu Jacob Steven akiwa anazungumza hapa alitumia mfano unaohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Kila timu huwa ina lineup, ndiyo inaanza kwenye mchezo wowote ule. Kwenye tasnia yetu ya uigizaji tumepoteza mchezaji muhimu kwenye lineup yetu ya kwanza ambayo huwa bendera ya tasnia yetu ya uigizaji kwa ujumla. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha uongozi klabu ya Young Africans, lakini niko hapa mengi mazuri ambayo mama yetu Grace Mapunda ameyafanya enzi za uhai wake. Mwaka 2017 wakati nikiwa najitafuta, nilikuwa napenda sana sanaa ya maigizo na nilikuwa napenda sana kuandika baadhi ya maigizo mbalimbali. Wako wasanii hapa nimeshawahi kufanya nao kazi kwenye kuandika, lakini mwaka huo nikatamani kuwa na kazi yangu mwenyewe ambayo nitaitengeneza, lakini sikuwa na kipato chochote kikubwa cha kuweza kutengeneza hiyo kazi. Nakumbuka rafiki yangu Selemani Masenga ambaye sasa hivi ni miongoni mwa wapiga picha wa tamthilia ya Jua Kali, akaniambia tutafute mwigizaji mmoja mkubwa aweze kuigiza kwenye kazi yako. Wakati huo jina la mpendo wetu Grace Mapunda lilikuwa kwenye vichwa vyetu, akiwa kwenye piki yake kweli kweli. Tulimfuata tukiwa hatuna hata mia, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimleta kwa ajili ya kusikiliza na kuwapokea wenye uhitaji, alitupokea na aliifanya ile kazi, hatukumlipa hata mia. Kuwaomba na kuwakumbusha kuyaenzi yale mazuri ambayo mama yetu Grace Mapunda fanya kwa tasnia ya uigizaji kwa ujumla, na sisi ambao tumefika hapa kufungua mikono yetu kuwakaribisha wenye uhitaji kwenye maisha yetu. Kwa upande wa klabu yetu ya Young Africans, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amegusia kuhusu mfuko ambao pia kaka yangu Steve Nyerere amezungumza vizuri sana akielezea mfuko huo na akapendekeza jina tuuite mfuko wa Chalamila. Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, sisi pia tutachangia kiasi cha milioni 5 kwenye mfuko huo na wakati utakapofika. Asanteni sana.
Asante, asante sana.